Ati kuna mtu hapa ameniuliza, "Engineer, if it was you building your dream home, what characteristics would you not compromise when it comes to designing yours?" Sasa huyu anataka kujua mimi kama engineer nyumba yangu ninge design inakaa aje. Kitu ya kwanza ningeangazia sana ni kitu inaitangwa site planning. Mimi nitahakikisha kwamba position ya nyumba yangu iko as relevant as possible with reference to kitu kama gate. Okay? Vile nita position nyumba yangu na vile nyumba yangu ina face gate penye iko itamatter. Kitu ya pili nita make sure ya kwamba when it comes to this outside to landscaping, tumaua hapa na pale, maybe ya kagazebo penye nitaweka SQ, penye nitaweka store yangu ya lawn mowers na nini na nini na nini, hizo tools zote, na pia penye nitapaka gari zangu, nita make sure kwamba my site planning imefanywa as excellently as possible. After that sasa nikishajua penye nyumba yangu iko, hiyo kitu ingine nitaangalia, na make sure kwamba each and every room is positioned in a perfect way with relevance to the environment itself. By environment namaanisha nini? Namaanisha how the sun rises, eh? How the sun sets, how the wind blows. For instance, hapa hivi niko place inaitwa Ngong and this is one of the best places you can buy land. Why? Because wale watu wenye walibuy hizi plot kwa hii estate, they have a very very nice view of Ngong Hills kule, eh? Mnaona zile mavitu zenye zinazunguka zunguka hapa hivi, eh? Zile za mawind zinaitangwa aje? Zile za stima hizo, ukiwa hapa hivi, my friend, you have a very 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 nice view of that place. Sasa ni vile kuko cloudy cloudy kidogo, but ukiweza kuangalia vizuri unaona hizo vitu. So the choice of the place that you bought the land ina determine sana balconies zitaface wapi, kama ni jua inatoka hii side inaenda hii side ingine. How do you position that living room in such a way that ati after ikifika vile jua inakonga pande moja ikienda kuset, si ati hiyo jua yote inajipata tu ndani pa kwa living room mpaka inakuwa ati living room haiwezi kalika until uweke curtains. Hapana. So the environment is very very important. After kuposition zile rooms, master bedroom, eh? Kitchen penye iko, eh? Backyard penye iko, eh? Front yard penye iko, nitahakikisha pia layout ya nyumba yangu is as per my needs and wants. What do I mean by needs and wants? Nitaangalia size ya familia yangu, nikuje niangalie kama niko na watoto watatu, maboys ni wangapi, madem ni wangapi, ni kina nani wanaweza taka kushare rooms. Nikuja pia niangalie kama mfuko yangu iko deep enough. Can I be able to make all my bedrooms en suite? Do I need a family room up there? Yani make sure kama before hata nichague tiles, nichague the cabinets, nichague sijui nitanunua viti gani for my brand new home. Kwanza niangalie ile layout ikuwe fit for me in a way that it serves me functionally.